Tuelekee kule Kakamega ambako mwanzilishi wa kusafirisha maiti kwa kutumia boda mjini Kakamega, Gilbert Nzeli, amewataka vijana wasiokuwa na uzoefu wa kusafirisha maiti kuachana na kazi hiyo, akimshutumu mmoja wa mhudumu wa bodaboda mjini Kakamega ambaye alikuwa akisafirisha mwili wa familia moja na kuuangusha eneo la Malava. Jeneza lilipasuka na kulazimisha kufanya tambiko. Nzeli anadai vijana wengi wameingilia kazi hiyo, jambo ambalo linamharibia kazi yake.
Licha ya serikali ya kaunti ya Kakamega kupiga marufuku mtindo wa vijana wa kuomboleza wenzao wa rege na lami, shughuli za kuweza kusafirisha maiti kupitia kwa njia ya bodaboda zikishika kasi.
Mimi ndio niliitwa niende nichukue mwili kule Mbale nilete Kakamega hapa, alafu tena nikapeleke tena nipeleke kule Khwisero.
Baadhi ya wale ambao wanaendelea shughuli hii wanasema kuwa ni wazoefu, wakitaka wale ambao wanajifunza kuweza kuepuka mtindo huu, huku wakilaani kitendo kile kilichotokea kule Malava ambapo mmoja wao alikuwa anasafirisha mwili na kuweza kuangusha lile jeneza likipasuka mara mbili na kubidi familia kufanya matambiko kabla ya kuweza kuzika mwili huo.
Huyo jamaa ni mwanafunzi, ndiye alikuwa anataka kutrend, lakini ikakataa. Okay, mimi nilianza kubeba hii shughuli toka kitambo, nilianza 2018 mpaka saa hizi.
Ndio mtindo ambayo unaendelea kutumiwa na vijana wa kizazi kipya cha Gen Z wa kuomboleza wenzao wanaodaiwa kuwa waliweza kuuawa mikononi mwa wahuni kutoka kaunti hii ya Kakamega.
Bora tu serikali ihakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha katika hizi familia, na isikuwe tu ni fidia ambayo imepewa hizi familia. Lazima tuangalie, tuziangalie wale watu ambao wameachwa au watu wanahitaji usaidizi zaidi.
Kuna wale wanajaribu kubeba lakini nawatoa timing. Kufunga inawashinda, kubalance inawalemea, kuendesha pikipiki pia inawalemea. Ile watu wanawaambia tu huyu anaweza endesha, lakini kufika barabara ana mess.
Kule Makos, NTV Mashinani, Kakamega.